Watu 20 wamefariki huku wengine wakikimbizwa katika hospitali ya Naivasha kwa matibabu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi huko Naivasha Stephen Kirui, kijiji kizima cha Kamuchiri kaunti ya Nakuru kimesombwa na mafuriko baada ya mto Kijabi kuvunja kingo zake na bwawa kuvunja kuta na kusababisha mafuriko. Shughuli ya uokoaji inaendelea. Tukio hilo lilisababisha mafuriko pia kwenye barabara kuu ya Nairobi- Nakuru katika eneo la Mai Mahiu ambapo msongamano mkubwa wa magari kwa sasa unashuhudiwa. Basi la kampuni ya Easycoach lilijipata kwenye mafuriko hayo na kusombwa na maji. Hata hivyo, abiria waliokuwa tayari wameshuka kutoka kwenye basi hilo lilikuwa limetoka Narok likielekea Nairobi. Wasafiri wameonywa kuchukua tahadhari na kuepuka maporomoko kwa kutotumia barabara hiyo.
Arona nduthi yake ta ĩ hinya atĩa.